Rasmi Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Viwanda na Biashara, viongozi mbalimbali mlioko meza kuu, itifaki imezingatiwa, wageni waalikwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nimesikia kuna mtu anaitwa Lastiboni wa Taifa. Ni kulikosea jina la Lastiboni. Watu wenye umri wa kuwa marafiki na kina Ditopile leo anakuwa Lastiboni ni kufanya fedheha na malastiboni. Lastiboni angekuwa Kachebo nao, angekuwa Barongo ingeeleweka. Mtu ana makunyanzi anaitwa Lastiboni ni kufanyia makosa. Huyu ni kaka, tumwacheni kwenye nafasi ya ukaka hapo bwana mtosha. Nianzie na neno ambalo amelisema naibu katibu wa bodi ya filamu. Wakati mwingine sio kila jambo ni la kubembelezea. Natoa mfano. Zamani tulipokuwa wadogo kulikuwa kuna tamthilia moja ilikuwa Kaole. Sikumbuki kama na wewe ulikuwa ni mwigizaji wakati huo, lakini namkumbuka dada mmoja anaitwa Kisa. Kisa alikuwa anaigiza ulemavu. Mimi nilijua ni mlemavu kabisa, na watu wengi wanaokumbuka walidhani Kisa ni mlemavu. Lakini baadaye kwenye tamthilia zingine tukaanza kujua mbona kapona, kumbe hakuwa mlemavu, alikuwa anaigiza. Pakaibuka mtu mmoja, sitaki kumtaja, lakini aliigiza kama yeye ni bubu. Mimi kaka yangu tunayefuatana naye ni bubu na ni mlemavu wa mkono na mguu. Kufanya dhihaka na ulemavu wa mtu mimi kwangu sio jambo ninalolifurahia. Mabubu wapo, walemavu wapo, wapeni nafasi ya kupata riziki kwa kuwa waigizaji. Wekeni utaratibu kwamba wewe igiza vitu vingine, lakini sio ulemavu wa mtu. Huu hauigizwi. Kwa hiyo nimetamani angalau hili liliwekeeni utaratibu kwamba nafasi ya mlemavu, walemavu wapo. Mmewaona wanavyoimba muziki, wote tumenyanyuka, tumecheza. Kama wanaweza kuimba, wanaweza kufanya kila kitu. Disability is not inability. Wanaweza. Kuna marafiki zangu wako hapa Jumuiya Shirikishi wenye bendi yao, na kuna marafiki zangu wa CHAMATA wako hapa, lakini pia kuna marafiki zangu mamalishe wako hapa. Uliniambia waje. Mamalishe ulisema waje kwa sababu wanabeba kundi kubwa la kina mama wanaoishi na watoto hao huko mitaani, na leo wamekuitikia. Kuna mamalishe 50 wako hapa, sijui wako wapi, naomba wasimame niwaone. Wamekuunga mkono ndugu yangu Steve. Asanteni kwa kuja ndugu yangu Steve. Wewe songa mbele, kila unalolifanya hesabu yake iko kwa Mungu. Baraka unazoendelea kuzipata zitakufunika na dhihaka yoyote ambayo unasemwa vibaya na wale ambao wana roho mbaya. Nirudie kuhakikishieni, nchi hii ina Steve Mengele mmoja na atabaki kuwa mmoja. Na nikushukuru kwa kustaafu kuigiza, sasa unafanya yale yaliyo ya kweli. Huku ndiko mahali unastahili kuendelea kuwepo. Nirudie kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuitumia taasisi ya Mama Ongea na Mwanao kutimiza malengo yake. Mheshimiwa Rais amechagua taasisi iliyo sahihi. Narudia, amechagua taasisi iliyo sahihi kumsaidia kuwafikia watu wenye mahitaji maalum. Wote mmeona watoto wetu wanavalishwa viatu, uongo ukweli? Leo wenye uhitaji wanapata mahitaji, uongo ukweli? Lakini bado na mengine na mengine anafanya, na Mungu aendelee kuwabariki wote. Kila mtu leo ana furaha. Waigizaji mnaoona kwenye televisheni leo wanawahudumia kula chakula, wanaondolea vyombo. Hili ni jambo kubwa lenye baraka, Na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki katika safari yenu, na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.